Orlando Pirates ni timu kubwa, sio timu ya leo, sio timu ya jana, sio timu ya juzi. Tunajua performance yao katika ligi ya South Africa, usajili wao, hata aina ya vipato ambavyo wachezaji wanavipata na facility ambazo wanao. Kwa hiyo ukiweka katika daraja ni timu kubwa. Simba Sports Club ni timu ambayo kwa miaka 4 mfululizo imekuwa ikiperform vizuri, transformation imefanyika katika klabu ya Simba. Umeweza kuona hata viwango au vitita vya malipo kwa wachezaji navyo vimeongezeka. Wameweza kucheza Champions League kwa miaka hiyo yote, na tumeangalia wameanguka wakaja kucheza baada ya kutoka katika Champions League wakaingia katika michuano hii ya Confederation. Na ina maana kwamba timu ambayo imeweza kucheza miaka 4 katika kaliba hiyo, kuzifunga timu kadhaa kama ikiwamo National Ahli, ni timu ambayo ipo katika uwezo huo. Lakini tukiangalia kwamba Simba imekuwa tofauti msimu huu, wachezaji wake kadhaa waliondoka na wachezaji ambao wengi wameingia hawaja click kama ile Simba ambayo ilikuwa kwa miaka 4. Lakini pia tunaangalia baadhi ya wachezaji ile momentum waliokuwa nayo imepungua, aidha kutokana na uchovu au umri au pia wakati mwingine kiwango au kutokupata nafasi mara kwa mara kuweza kucheza. Kwa hiyo ukipiga hesabu katika michuano ya Confederation, kila timu ilikuwa inashinda mechi za nyumbani kwake. Lakini Orlando umeweza kuangalia na najua umefuatilia kwamba hata mechi za away walikuwa na matokeo ya sare. Simba imeweza kutoka sare katika mechi moja. Kwa hiyo ukija kuweka katika mzani unaweza ukaona wapi uwiano upo. Lakini hiki ambacho kimetokea leo hapa ni hongera kwa Simba kuweza kupata ushindi katika goli la nyumbani, ingawa atakuwa na kibarua kigumu sana katika mechi ya marudiano dhidi ya Orlando Pirates. Tunaangalia Simba ambayo imeingia wachezaji ambao tumeona kama ni key players kwa msimu huu, kwa mfano Kanoute, Onyango wamepungua, lakini umeona Pascal wao akaweza kukava ile nafasi vizuri. Lakini kwa upande wa juu unaona pengo la Kanoute ambalo alikuweza alijazibwa vizuri na engineer Tadeo Lwanga ambaye tunajua kwamba alitoka kwa majeraha. Kwa hiyo ulikuwa unaona pale kuna kustruggle kwamba yuko Jonas Mkude anayefanya kazi hiyo, yuko Tadeo Lwanga anayefanya kazi hiyo. Kwa hiyo ile supply haikuwa kama vile ambavyo inakuwepo. Morrison amefanya kazi yake, namwangalia Sakho amecheza muda mrefu akiwa na majeraha katika mchezo huo, na approach ambayo mwalimu alitaka kuitumia hapa inaonekana haikufanikiwa vile ambavyo walikuwa wametaka. Kwa hiyo japo wamepata ushindi, Simba atakuwa na kibarua kigumu kwa sababu tukiweka katika mizani, Orlando ni timu ngumu, ni timu nzuri na ni timu ambayo ina wachezaji wenye kuzoea mikiki mikiki hii.